Mwisho kabisa, mimba. Nini? Mimba. Nini? Mimba. Mimba. Mbona mnacheka? Si mnajua kuna jambo? Tuwaacheni watoto wa kike wafanye nini? Wasome. Wakina mama, lindeni watoto wenu wa kike. Wakina mama mpo? Kwa sababu kesi ninazopata mimi Kisarawe, mtoto wa kike anapata mimba, ukimwambia atoe ushahidi anasema yeye sitoa ushahidi. Tukitaka kumkamata aliyempa mimba, wazazi mnamficha, hamtoi ushirikiano. Mnashindwa kuelewa kwa kumnyima yule binti fursa ya kujiendeleza, mnajinyima nyinyi wenyewe fursa ya kuendelea. Kwa sababu vijana wetu sisi tunahangaika, vijana wasome. Nilimpa taarifa mwenyekiti, sisi tumetoa eneo kwa ajili ya mamlaka ya ufundi stadi Tanzania waje kuweka vyuo vya ufundi Kisarawe. Haya yote tunafanya kwa sababu tunataka vijana waendelee, wapate elimu, wapate stadi za maisha, stadi za kazi. Sasa tukikatisha ndoto zao kwa kuwaingiza kwenye majaribu, kwenye tabia ambazo sio sawa, tunajikosea wao, tunawakosea wao na tunajikosea sisi wenyewe. Tutaendelea kushangaa kwa nini hatuendelei, si ndio? Lakini hatuendelei kwa sababu ya tabia ambazo sisi wenyewe tunazifanya nini? Tunaziendekeza. Jamani, hatutaki kuona mtoto wa kike anapata mimba. Na uzuri sasa hivi tuna makundi mengi tu yanakuja kutoa elimu Kisarawe. Mengi kabisa. Yanatoa elimu ya uzazi, yanatoa hamasa ya umuhimu wa watoto kubaki shuleni na kusoma. Kwa hiyo sisi kama wazazi, kama jamii, tuwalinde watoto wetu. Kuna eneo kule unakuta babu anamlawiti mtoto wa kike. Hiyo kesi ipo ustawi wa jamii. Kuna mzee kamlawiti kijana wake. Mzee miaka 85, 80 na ngapi? 5. Kamlawiti nani? Kijana wake, tena hata sio mtu wa nje. Jamani, tunasema uzee dawa. Eti babangu, mzee wangu, hilo jambo unaona limekaaje? Baya eh? Bora ulisema mwenyewe baya. Ni lazima tukatae kuendekeza tabia na maadili ambazo hazijengi jamii yetu. Kola oye. Tunasema tunatokomeza zero, si ndio? Lakini nataka tukatae ulawiti, tuseme tukatae ulawiti, tukatae ulawiti, tukatae mimba, tukatae mimba za utotoni, ndoa za utotoni. Mtoto haumlei wewe awe mwali. Wanaume wenyewe wanaeleweka siku hizo kina mama. Hem, pigeni vigelegele. Sasa wewe unamwandaa mtoto wako awe mwali, anakutana na mwanaume hajielewi. Kola oye. Hapo unakuwa umemjenga au umembomoa? Unasema mtoto wangu kaa ndani tukufunde. Alafu dadangu hapa anasema uchungu wa mwana ujuae na hasa mama mwanamke. Sasa unakuta unakaa mnafunda jamani. Watu mtoto miaka 6 anataka kuwa mwali kweli? Haiwezekani. Ni lazima tubadilike. Kisarawe ina uwezo mkubwa sana wa kuendelea. Watu wengi wanakuja huku wanalima mashamba. Kwa nini wana Kisarawe wenyewe mnashindwa kulima mashamba? Na tunatoa mikopo, mtunataka tutoke kwenye mashamba yale madogo, yale makubwa, yale mafensi. Inawezekana, lakini inawezekana tu tutakapobadili taswira zetu, tutakapobadili jinsi ambavyo tunaongea na vijana wetu. Tuwaambie vijana wasitoroke shuleni, wasiwe watoro. Tuwaambie vijana wazingatie elimu. Tuwaambie vijana wasitake kukimbilia mjini.
Tumekagua mikorosho mwaka huu mwezi wa tatu, ulikuwa mwezi wa tatu, wa tatu, wa pili, wa tatu. Nilikuwa Mitengwe, nikakutana na kijana mdogo. Natoa mfano afu namaliza ili tuende maeneo mengine. Alikuwa anaenda kuchota maji kwenye rambo huko. Nikamuuliza shuleni unapata ngapi? Akaniambia anapata 30%. Nikamuuliza unatakiwa upate ngapi? Akasema 100%. Nikamuuliza wewe unataka kuwa nani? Akasema nataka kuwa dereva. Kwa nini? Niende mjini. Msicheke. Yaani watu wako radhi kwenda mjini wafagie barabara kuliko kukaa huku wakatengeneza, kwa sababu kuna mali, tumekalia mali, si ndio? Kuliko kukaa huku wakatengeneza nini? Mali. Lakini kukuta mtoto ana fikra za aina hizo, hizo fikra anazitoa kwa wazazi wake, kwa jamii yake. Ndio mimi nasisitiza, tukitaka kupata mabadiliko, kupata maendeleo, ni lazima tukubali kufanya nini? Kubadilika. Ni kama sasa hivi serikali tumeamua kufanya nini? Kubadilika. Serikali ya awamu ya 5 imeamua kukataa nini? Rushwa. Imeamua viongozi wote kufanya kazi kwa weledi, bidii. Viongozi wote kujikana, kwa sababu kujikana ni kuacha ofisi, kuingia site, kufuatilia miradi ambayo fedha za serikali imeingia inatendeka. Kwa hiyo na nyinyi wananchi lazima mjikane, lazima mbadilike ili tuweze kufikia yale maendeleo ambayo mimi naona ni dhahiri kabisa tunaweza kuyafikia. Kola oye! Maendeleo safi! Safi! Magufuli oye! Basi mimi nikasema niseme hayo. Afisa tarafa aliniambia muda wangu unaenda unayoyoma, na tuna maeneo mengine ya kufanya uzinduzi, lakini kipekee ni washukuru sana wananchi wa